Kwa majina naitwa Johannes Yosom, ni mfanyakazi wa kampuni ya Charity Kuku Farm. Tunapatikana hapa Arusha Sakina, ila tunafanya kazi kila mkoa, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma, kila mahali, lakini kwa hapa Arusha ofisi zetu zipo Sakina. Tumewaletea mwendelezo wa banda kama mnavyoliona, picha za kwanza zishatangulia na video zake. Kwa hiyo tumekuja kuwaelezea zaidi kwa banda letu. Tumekabidhi siku ya jana, lakini kama mnavyoona hapa tulikuwa tunatengeneza kishimo cha dawa kwa ajili ya mtu anayeingia bandani kutoingiza magonjwa. Banda letu kama mnavyoliona lina hewa ya kutosha na mwanga pia kama mnavyoona, kwa sababu tumeweka bati za kuingiza mwanga ndani. Kwa hiyo kuku anakuwa mahali salama, mwanga anapata wa kutosha, hewa anapata ya kutosha. Tutaingia ndani pia kuelezea ukubwa wa banda ndani, kuku wanaingia wangapi, na kuna lokokeji ambayo tunajenga ndani. Kwa all tutaelezea ni mita ngapi kwa mita ngapi na kuku wangapi ambao wataingia. Twende ndani sasa. Kwa hall litakuwa na kuku 300, lakini kwa kuwa tunatenga partition ndani linaweza kubeba kuku 1000. Ni banda la kuku wa layers. Ni banda la kuku wa layers. Kwa kuwa tunapiga partition ndani, kuna aina za partition, ila partition tunazopiga ndani ni za kuku wa layers. Layers ni kuku wa mayai. Layers ni kuku wa mayai. Hem, tuingie ndani ili tuelezee vizuri zaidi. Tukishajenga hall kama hivi, wanaweza kukaa kuku wa kila aina, lakini mtu akiamua kufuga broiler anapigiwa partition za broiler. Mtu akiamua kufuga broiler pia kuna partition za broiler. Mtu akiamua kupiga layers vile vile ndio tunapiga partition za layers. Banda letu lina upana wa mita 3.5 na urefu wa mita 10, ambapo mbao kama mnavyoona tayari kuna za kuanzia kazi za ndani ambao tunaenda kupiga banda la kuku 1000 kwa humu humu ndani. Kuku na nili, ukizungumzia broiler kama broiler ni kuku wa chotara ambao wamechanganyikana na kienyeji na kisasa, yani ni mchanganyiko. Alafu ukizungumzia habari ya layers ni kuku wa kisasa ambao kazi yao ni kutaga. Na ukizungumzia kuku wa broiler, broiler ni nyama, kuku wa nyama ambao matumizi yake ni kwa ajili ya nyama. Na kingine, lengo la mradi huu ni kwa ajili ya biashara zaidi, kwa ajili ya biashara ya mayai. Huduma zetu tunazotoa, tunafunga system za maji, tunajenga mabanda aina yote, tunafunga cages za Kichina, na tunatoa kila huduma kwa kweli kuhusiana na mambo ya ufugaji, hata ushauri wa ufugaji. Unapiga namba zinazopita hapo chini ya skrini, unapata huduma jinsi unavyotaka, ushauri, ufugaji, jinsi utakavyokuwa unafuga, kufungia automatic za maji system, kila kitu kinapatikana. Karibu tukuhudumie. Semina pia zinatoka. Nadhani kwa waliojiunga kwenye grupu ya Charity Kuku Farm watakuwa wanapata kila maelekezo kwamba semina iko sehemu fulani, semina iko sehemu fulani. Na semina iliyoisha ilikuwa Dar, imefanyika pale Dar Mbezi. Kwa wakazi wa Dar wengine nadhani wamehudhuria hiyo semina. Anayetaka kujiunga kwenye grupu, hizo namba zinazopita chini ya skrini zote ziko WhatsApp. Kwa hiyo anamtext kisha anaungwa kwenye grupu. Makampuni ya wafugaji yanaungana pia. Alafu semina ndio inafanyika. Kwa hiyo nadhani kuna kiingilio ambacho kinatumika lakini ni kidogo sana. Unapata ushauri wote jinsi ya kufuga, jinsi ya kuangalia magonjwa bandani, jinsi ya kuzuia magonjwa pia, kwa sababu kwenye ufugaji changamoto inayokumba wafugaji wengi ni magonjwa. Kwa hiyo ukishaweza kudhibiti hayo magonjwa, kwa maana hiyo utapata matokeo mazuri kwenye kufuga. Faida ya mfugaji inategemea na jinsi alivyowekeza, alafu na kukea mradi wako, kwa sababu kwa kuku kama 1000 na mtu akifuga vizuri akafika hatua ya kutaga kwa wakati, hanao faida kubwa, japokuwa akifanya uzembe basi ni hasara. Lakini kwa kuwa mtu amejipanga hivi kupiga partition zake ndani, kama unavyoona kajiandaa vizuri na shimo la dawa hapo mlangoni, kwa maana hiyo magonjwa hataweza kuingia ndani. Banda lina mwanga wa kutosha, lina hewa ya kutosha, kwa hiyo amezuia magonjwa kwa kiwango kikubwa. Kikubwa ni banda. Ukishajenga banda lako kwa vigezo ambavyo vinastahili, basi hata ufugaji unafuga kwa raha bila kukutana na changamoto kubwa nyingine tofauti na chakula. Gharama za kujenga banda ni kawaida. Siwezi kusema ni kubwa kwa sababu ukishajenga banda kama banda Unapata matokeo zaidi ya hiyo gharama ambayo umeweka kwenye banda. Kwa maana hiyo siwezi kukuambia kwamba ni kubwa, ni size ya kati. Ukishaimarisha banda lako, hata kama umetumia tuseme mfano kama hii banda hili unavyoliona hapa, mpaka kukabidhi lote limetumia 2,800,000 kwa hapa Arusha, lakini kwa sababu material yanatofautiana kila mkoa. Kwa hapa Arusha limetumia kama 2,800,000. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba limetumia hela ndogo na ni banda la kuku wengi. Kwa hiyo siwezi kukuambia kwamba labda ninatumia gharama sana, hamna. Ukiwa mkoa mwingine gharama zinapungua kutegemea kwamba unakuta sehemu nyingine mbao ni bei rahisi, unakuta sehemu nyingine waya kama hizi tumetumia monkey wire na chain link unakuta ni rahisi kidogo, pia na simenti pia, tofali, mchanga, kila kitu kinabadilika kutegemea na mkoa. Tushaenda mikoa mingi ikiwemo Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, na hapa Arusha, yani ni sehemu nyingi, mikoa mingi, Morogoro nilikuwa nimepasahau. Mikoa mingi tushaenda na tushatoa huduma zetu, zinapatikana kila huo mkoa. Wafugaji sana sana, kwa changamoto za wafugaji niseme ni mabanda jinsi walivyojenga, kwa sababu unakuta mabanda mengi yalikuwa yamejengwa kiholela, yani unakuta inatunza sana uchafu ndani, harufu, maji labda kwa sababu kabla ya kufunga system za maji unakuta mtu anatumia vile vyombo vile vya maji. Kwa hiyo unakuta labda kuku anamwaga maji pale bandani na maranda analoa, unakuta yani ile maji tu yanasababisha yani iwe harufu mbaya bandani na kuleta magonjwa. Kwa maana hiyo ndio maana tukaja na mfumo wa kufunga system za maji ambazo ni automatic. Ile maji hayatoki yenyewe, maji yale wakidonoa tu ndio yanatoka, ambayo ndio yanatumika. Kwa hiyo sana sana ukishazuia magonjwa kama nilivyosema mwanzoni, unapata kufuga bila usumbufu wowote. Kwa hiyo ndo sana sana changamoto ya wafugaji ni ugonjwa. Kwa hiyo ndo maana wanajitahidi kwa kila mbinu kupunguza huo ugonjwa. Kauli mbiu yetu ni kwamba tufuge kisasa zaidi kwa matokeo. Sio tufuge ili mradi tu, ili mradi tumefuga, hamna. Unawekeza kwanza, unafuga kisasa, banda nanili zuri, unafunga maji automatic, sehemu za chakula automatic, yani kiasi kwamba hata matokeo inakuwa ni nzuri kupata. Sio unafuga tu ili mradi umefuga, hamna. Inatakiwa uwe mfugaji bora, sio bora mfugaji. Kwa ufugaji kama ufugaji una uwezo wa kukuingizia kwa hela kwa mwezi ambayo hata ukiwa umeajiriwa serikalini hauwezi kuipata hiyo hela. Mfano tunazungumzia kuku kama layers. Mfano kwa mahesabu ya haraka haraka, kuku 100 kwa siku wanataga tray ngapi? 30 mara ngapi? 30 kama tray 3.5. Sawa. Ambazo kwa mwezi tray 3.5, hata ukiuza tray kwa mfano 7,000 nadhani ushapiga hesabu unajua ni shilingi ngapi. Je, hiyo hela anaweza akalipwa mtu aliyeajiriwa kwa mwezi? Kwa hiyo ni kitu ambacho unapiga tu hesabu na kujua kwamba ni faida gani napata na ni hasara gani napata, lakini sana sana ni faida ambayo utapata. Na malengo yetu ni kufika kila mkoa, kila mkoa ambao hatujawafikia tutawafikia, na ambao pia tumewafikia tutazidi kusambaza huduma zetu kila sehemu. Nadhani kwa hii mwezi wa kwanza ambao unaanza tutakuwa sana sana maeneo ya Mwanza, kwa sababu kuna kazi ambazo zipo za mwezi wa kwanza nyingi. Kwa hiyo nadhani wakazi wa Mwanza tutaonana vizuri tu na kufikisha huduma kila sehemu kwa kila mtu anayehitaji. Kwa mtu ambaye hajawaza kuhusu ufugaji, tuseme ufugaji ni mzuri. Ufugaji ni mzuri ukiangalia kwa watu ambao tayari washaanza kufuga, wana miradi yao mikubwa. Ukiwauliza wameanzia wapi, unakuta mtu anakwambia nimeanza na kuku 30, nimeanza na kuku 20. Mwingine anakwambia nimeanza na kuku mmoja, lakini wote lengo lao ni kufika kwenye ufugaji mkubwa, wawe na wenyewe wajulikana kwamba ni wafugaji wakubwa. Kwa hiyo mtu ambaye hajaanza kufuga afuge tu, na yeye aanze ufugaji pia ni mzuri, kwa sababu ukiangalia hata kwenye matumizi ya kawaida sikukuu ndio hizi zimeingia. Mtu ambaye anafuga au mtu ambaye afugi ni tofauti anayefuga, kwa sababu mtu ambaye anafuga atachukua kikuku chake bandani, atakichinja apate mboga, lakini wewe ambaye ufugi itakulazimu kwenda kununua nyama au kwenda kununua kuku kwa mfugaji mwingine. Kwa hiyo tufuge tu, hata tusipofuga kwa malengo makubwa, lakini hata kwa matumizi yetu yale madogo madogo ni nzuri zaidi tukifuga. Ili mtu ajue kwamba ufugaji ni kazi na ni biashara pia, mimi ningemshauri Ajaribu kuangalia hata kwenye magrupu ya wafugaji, aone hata zile nanili wanapitia, mtu anakwambia mimi na kuku fulani, na kuku wangapi, na kuku wangapi, kwa sababu mtu kama hana lengo la kufuga na anakuta mtu anamwambia yeye ana kuku 5,000, nadhani pia moyoni atawaza kwa nini mimi nashindwa na wakati mwenzangu anaweza. Kwa hiyo ni focus tu, mtu naangalia kwamba je, kama fulani kaweza mimi nitashindwaje? Si mtu akitaka kutupata, kama nilivyosema mwanzo, namba zinapita hapo chini ya skrini, utapiga hizo namba zote mbili. Kama unataka ushauri tutakushauri, kama pia unataka huduma tutakupa huduma, kila kitu. Tunafunga maji automatic, tunafunga keji za Kichina ikiwemo kuku wa layers na kuku wa broiler, na tunafunga pia keji za vifaranga, tunafunga automatic maji yote kwenye mabanda yote layers, broiler. Na pia tunajenga mabanda yote ya roko keji kutumia mbao, mabanda ya layers, mabanda ya broiler, mabanda ya broiler na kufunga automatic za maji pia na chakula. Kwa maana hiyo hamna usumbufu ambao utakuja kuupata tena kwenye banda letu ambao tutakujengea. Tupigie simu kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Karibu Charity Kuku Farm tukuhudumie. Tunapatikana kila mkoa: Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Dodoma, Mbeya. Kila mkoa wewe tupigie kwa hizo namba ambazo zinapita hapo, tutakufikia na kukupa huduma. Karibuni sana.